Tanzania yapiga marufuku kutolewa kwa matangazo ya tahadhari kuhusiana na uwepo wa janga la virusi vya korona. Ziara ya ujumbe wa wataalam wa WHO nchini China yakamilika bila ya kutambua chanzo cha virusi vya korona. Nchini Kenya ni tabasamu kwa wawakilishi wa mabunge ya kaunti baada ya ombi lao la kupewa ruzuku ya magari kuidhinishwa. Wachambuzi wanahusisha uamuzi huo na mchakato unaoendelea wa BBI.
Bila shaka unaonyesha kwamba imekuwa ni sukari alivyoimba Platnumz na Zuchu wa Tanzania, ili hawa wa MCA waweze kuwa ni wenye kupendekeza mapendekezo hayo. Hilo liko wazi.
Na jeshi nchini Myanmar laimarisha udhibiti wake wakati maandamano ya kupinga mapinduzi yakiingia siku ya tano. Serikali ya Tanzania imezipiga marufuku taasisi zikiwemo za vyuo vikuu kutoa matangazo ya tahadhari kuhusiana na uwepo wa janga la virusi vya korona. Hatua hiyo imechukuliwa siku moja baada ya makamu mkuu wa chuo kikuu huria nchini humo kutoa waraka unaowatahadharisha wanafunzi na jumuiya ya chuo hicho kuhusu maambukizi ya virusi hivyo na kutaja vifo vya wasomi kadhaa ambavyo vinahusishwa na janga hilo. George Njogopa na taarifa zaidi.
Ikifutilia mbali tangazo la tahadhari la makamu mkuu wa chuo hicho, serikali imewataka wakuu wote wa vyuo vikuu nchini kujiweka kando na utoaji wa matangazo ya aina hiyo na badala yake imewahimiza kuendelea kufuata miongozo ya Wizara ya Afya kuhusu udhibiti wa janga hilo linaloendelea kugonga vichwa vya habari duniani kote. Katika taarifa yake ya tahadhari kwa jumuiya ya wanafunzi, makamu mkuu wa Chuo Kikuu Huria Profesa Elifasi Tozo Bisanda, pamoja na kubainisha tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na jumuiya hiyo, lakini pia alionyesha wasiwasi wake kuhusiana na vifo vinavyojitokeza hivi karibuni vikiwahusisha pia wasomi kadhaa wa vyuo vikuu. Bila kukawia, serikali imelipuuza tangazo hilo huku ikiondolea wasiwasi wanafunzi kwa kuwataka kuendelea na masomo yao kama kawaida. Taarifa iliyotolewa na serikali inasema, na hapa na nukuu, wizara inatoa onyo kwa viongozi na watumishi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na taasisi zake kuacha kutumia nembo za serikali wanapotoa maoni yao binafsi. Mwisho wa kunukuu taarifa hiyo iliyotolewa na Wizara ya Elimu. Tangu kuzuka kwa kile kinachosema kwamba wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona, kumeshuhudiwa taasisi mbalimbali zikitoa waraka wa tahadhari, ikiwemo ule wa mwanzo kabisa uliotolewa na Kanisa Katoliki kwenda kwa waumini wake na kufuatiwa na makanisa mengine kadhaa. Vyuo vya elimu ya juu ambavyo hukusanya idadi kubwa ya wanafunzi navyo pia vimekuwa sehemu ya taasisi hizo zinazotoa waraka wa namna hiyo wenye lengo la kuwaasa wanafunzi na jamii kwa ujumla juu ya tahadhari wanazopaswa kuchukua wakati huu. Wakati hayo ikiendelea, kumekuwa na taarifa za vifo zinazoendelea kuripotiwa kila uchao katika maeneo mbalimbali ya nchi. Ingawa hakuna mamlaka zozote zinazothibitisha juu ya kile kinachosababisha vifo hivyo, lakini ripoti nyingi zinasema wengi wao wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na kile kinachojulikana sasa kama tatizo la kupumua. Kwa sasa kumekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na hali inayoendelea, na mchambuzi Sami Ruhuza anasema kuna haja ya kuvunja ukimya.
Kirusi cha korona kinahama kwa sababu mtu anafariki, tunaenda kumpa pole. Mtu anauguzwa, tunamuuguza bila kinga. Wale waombolezaji tunawakumbatia, marehemu tunamshika, na tukirudi nyumbani tena tunafanya hayo hayo. Matokeo yake sasa hivi utasikia vifo vinachukua familia nzima. Unasikia leo umezika kaka, umezika shemaji, umezika mtu yote katika familia ile ile, wanakufa watu watatu wanne kwa wiki, na watu bado hawajagundua tatizo ni nini, lakini tatizo ni hilo hilo, na serikali imekaa kimya, haitaki kuambia watu kwamba kuna korona.
Kwa ujumla, kumekuwa na hali ya sintofahamu inayoshuhudiwa kutoka kwa baadhi ya wananchi, na baadhi yao wameanza kumiminika kwa wingi katika maduka kwa ajili ya kupata dawa za asili. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Ziara ya ujumbe wa wataalamu wa shirika la afya duniani WHO nchini China imekamilika bila ya kutambua chanzo cha virusi vya korona ambavyo vimesababisha vifo vya zaidi ya watu milioni 2.3 kote duniani. Wakati huo huo, waziri wa afya nchini Afrika Kusini amesema nchi hiyo itaanza kutoa chanjo ambayo haijaidhinishwa ya Johnson and Johnson kwa wafanyakazi wa afya walio katika mstari wa mbele kukabiliana na virusi hivyo wiki ijayo. Tatu Karema na maelezo zaidi.
Ujumbe huo wa wataalamu umekubaliana kuwa huenda virusi hivyo vilitoka kwa popo na kuingia katika aina nyingine ya wanyama kabla ya kuambukizwa binadamu. Pia wamesema kuna uwezekano finyu sana kwamba virusi hivyo vilitoka katika maabara yenye ulinzi mkali katikati mwa mji wa Wuhan na kuonekana kufutilia mbali nadharia mbalimbali zinazoihusisha taasisi hiyo ya elimu ya virusi na mlipuko wa virusi hivyo. Wataalamu hao wanasema uchunguzi ulifanywa katika maelfu ya sampuli ya wanyama wa mwituni na mifugo kote nchini humo, lakini hakuna mnyama alipatikana na virusi vya SARS-CoV-2 vinavyosababisha virusi vya korona. Wakati wa mkutano wa kila siku na wanahabari hii leo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Wang Wenbin amesema
疫情早在2019年的下半 年就已 在世界多地落地，其中 就有新冠病 毒在 美国出 现的时间 可能 早于美 国官方 报告首例新冠肺炎。
Kumekuwa na ripoti kadhaa na utafiti. Tumezungumzia haya mara kadhaa, kupendekeza kuwa mlipuko huo tayari ulikuwa umetokea katika maeneo mengi kote duniani kufikia katikati mwaka 2019. Miongoni mwa ripoti hizi ni moja inayopendekeza kuwa virusi vya korona huenda vilitokea nchini Marekani kabla ya maafisa wa nchi hiyo kuripoti kisa cha kwanza cha COVID-19.
新冠病毒在 美 国出现的时间可 能早于美 国 官方报告 首 例新冠肺炎确诊病例的时间的报道。
mara kwa mara China imetoa wito kwa shirika la WHO kuanzisha uchunguzi wa kutafuta chanzo cha virusi vya korona nchini Marekani. Na maafisa wa wizara ya mambo ya nje wameelezea kuhusu nadharia za kuvuja kwa virusi kutoka maabara ya kijeshi ya utafiti wa vijidudu nchini Marekani. Wakati huo huo, wafanyakazi wa afya walioko katika mstari wa mbele kukabiliana na virusi vya korona nchini Afrika Kusini watafuatiliwa kuona kinga itakayotolewa na chanjo hiyo ya Johnson and Johnson dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona, hasa dhidi ya aina ya virusi ambavyo vimesambaa nchini humo. Mkhize amesema leo kuwa Afrika Kusini ilivunjilia mbali mipango yake ya kutumia chanjo ya Oxford AstraZeneca kwa sababu haitoi kinga ya magonjwa ya kadri yanayosababishwa na aina ya virusi vilivyoko nchini humo. Waziri huyo anasema kuwa chanjo ya Johnson and Johnson ambayo bado inafanyiwa majaribio kimataifa ni salama. Mkhize amesema chanjo hiyo itafuatiwa na kampeni ya kutolewa kwake kwa watu takriban milioni 40 nchini humo kufikia mwishoni mwa mwaka huu, na kwamba nchi hiyo itatumia chanjo ya Pfizer na nyingine ambayo huenda zikajumuisha chanjo ya Sputnik V ya Urusi na zile za Sinopharm ya China na Moderna.
Nam, huenda sio wazi chanzo cha virusi hivyo, lakini kile ambacho kinafahamika wazi ni kwamba lazima tuendelee kuchukua tahadhari. Tuelekee Afrika Mashariki. Tume ya kusimamia mishahara ya wafanyakazi wa umma nchini Kenya, SRC, imeidhinisha ruzuku ya magari ya shilingi bilioni 4.5 sawa na dola milioni 41 za Marekani kwa wawakilishi wote wa kaunti nchini humo. Sasa kila mmoja wa wawakilishi hao watapokea shilingi milioni 2 sawa na dola 18,000. Kutoka Nairobi, Shisia Wasilwa anasimulia.
Kwenye taarifa kwa vyombo vya habari, mwenyekiti wa SRC Lyn Mengich amesema hatua hiyo inalenga kusawazisha usawa na haki kwa wabunge. Aidha, barua hiyo imeongeza kusema kuwa wawakilishi wote wa kaunti na maspika waliokuwa wamechukua mikopo ya kununua magari sasa hawatahitajika kulipa. Tamko lake linajiri majuma mawili baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuwaahidi wawakilishi hao ruzuku ya magari. Wawakilishi hao walitoa shuruti la ruzuku hiyo kabla ya kuupitisha mswada wa mpango wa maridhiano wa BBI. Tayari kaunti ya Siaya na Kisumu zimepitisha mswada huo. Raila Odinga ambaye ni mshirika wa Rais Kenyatta kwenye masuala ya BBI anaunga mkono hatua hiyo.
Uhuru akasema ndiyo, amekubali. Sasa jamaa wanasema ati MCAs wanahongwa. Hapana, MPs wanapata kule Nairobi grant ya milioni 7. Kuna ubaya kusema ati MCA wapate milioni 2? Kuna ubaya? Sasa.